Una mambo huu aya. Hey. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii Hopeful, kila siku unakutana na vitu vipya vya kufurahisha na vya kushangaza, yaani ni mtihani kweli kweli. Baada ya zile stori za hapa na pale, Hamisa Mobetto kujizawadia gari kwenye birthday yake aina ya Land Rover new model yenye thamani ya zaidi kama shilingi milioni 200 hivi, lakini mwisho wa siku hatuoni akitumia hiyo gari wala kuiposti, na kila tukijaribu kuuliza hata kwa watu wake wa karibu yamekuwa ni mauzauza tu, yani haijulikani mpaka sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaweka wazi kwamba hiyo gari ipo haipo. Je, hiyo gari kama ipo ni ya Hamisa au ipo lakini sio ya Hamisa, ni ya mtu mwingine tu? So ilikuwa ni show off kwenye birthday yake, so hakuna ambaye ameweka wazi mpaka sasa hivi. Baadaye likaja kudaiwa kuwa Hamisa ameshindwa kulipa kodi kwenye ile nyumba aliyokuwa amepangiwa na Diamond Platnumz back in days, na ikasemekana kwamba amehamishwa pale. So maneno zilikuwa ni mingi sana. This time kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii inasemekana kwamba Hamisa Mobetto amenunua nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 600. So imekuwa ikisambaa video clip ikimuonyesha Hamisa Mobetto akitoka kama ndani hivi na kwa mbwembwe nyingi nini, na inasemekanika kwamba huo mjengo ambao unaonekana hapo nyuma ni ghorofa, ni wa Hamisa Mobetto, ameununua kwa thamani ya shilingi milioni 600. So lina ukweli kiasi gani hili ama wanatuzuga tu wanatengeneza attention mitandaoni? Hatufahamu. Nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana Sinza Makaburini. Sasa ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama viatu kwa bei ya shilingi 35,000, mikoba kwa bei ya shilingi 40,000, magauni mbalimbali kwa bei ya shilingi 25,000, saa kwa bei ya shilingi 25,000. David Sportswear wana raba za kike na za kiume na kwa bei affordable kabisa. Pia unaweza kuwacheki kupitia Instagram yao, itakuwa kwa urahisi zaidi @DavidSportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, naitwa Rama. Enjoy.